Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Twende tukaangazie mafuta ya upako, mafuta yenye nguvu, mafuta ambayo yana mchanganyo wa aina saba. Mafuta yana mchanganyo wa aina saba. Haya mafuta ni makali mno. Unapokuwa na haya mafuta ukawa unajipaka, hakuna mchawi yoyote ambaye ana uwezo wa kukusogelea, kwa sababu mafuta haya yanaunguza. Mafuta haya yanaunguza. Kwa hiyo ni mchawi ni ngumu sana kukusogelea, ama majini wabaya ama mapepo wachafu, nafsi mbaya ni ngumu kukusogelea, mizimu mibaya ya kichawi ni ngumu kukusogelea unapopaka mafuta haya ya upako. Mafuta haya yameitwa ya upako kwa sababu yana mchanganyo aina saba na amekuwa na nguvu mno kwa kukimbiza vitu vibaya na pia kuviteketeza. Lakini hapo mwanzo watu walikuwa wakidanganywa sana kwamba haya mafuta ya upako yanatokea Uarabuni huko Maka, Madina, lakini ni uongo. Mafuta yanatengenezwa hapa hapa kwa vitu ambavyo mnavifahamu na vitu vingine pia ambavyo hamfahamu watu wengine. Kwa hiyo ndivyo vinavyochanganywa katika haya mafuta na kuwa na nguvu. Mafuta haya hapa kwa Sharifu Ramadhani yanapatikana na anayatengeneza. Yanapatikana na pia anayatengeneza. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ukiyahitaji mafuta haya kwa ajili ya kukusaidia hapo nyumbani kwako, hata ukisikia mauzauza, chukua hayo mafuta, changanya na maji, mwagia mwagia. Hutosikia mauzauza tena, hutosikia mapaka yanalia kwenye madirisha au mapaka yanasumbua, wala hutosikia juu ya bati kuna vishindo vinatembea kutokana na haya mafuta. Na pia ukiona mwanao alikuwa na akili lakini ghafla tu amekuwa ni mtu ambaye anasinzia sinzia shuleni, basi asubuhi anapokoga, basi mpake mafuta haya makali, mafuta ya maajabu, mafuta ya upako, mwanao atarudi katika usawa, wala hata lalalala hovyo, na atakuwa na akili na wala hatapoteza kumbukumbu. Na pia kama una mgonjwa wako ambaye anasumbuliwa na miguu kujaa ama miguu kuwaka moto ama kadhalika, maradhi ya aina yoyote ambayo yanahusishwa na maradhi ya kigiza. Maradhi ya kigiza ni yale maradhi ambayo hata ukienda hospitali ukipimwa huonekani kama una maradhi. Basi mafuta haya yanatibu sana maradhi hayo ambayo ni yako nyuma ya pazia yasiyoonekana. Na kingine, haya mafuta ni ya siri kubwa mno, ni yana siri kubwa mno ndani yake, kutokana na vitu vilivyochanganywa vingine Mwenyezi Mungu kuna nguvu yake ambaye ameuweka humo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, njoo uyafate mafuta haya, yatakusaidia. Lakini pia kwa wale wenzangu ambao ni watu ambao wanaombea, wanafanya kazi za ibada, kazi ya mambo ya kiutumishi wa Mwenyezi Mungu, basi pia unaweza kutumia mafuta haya na kuweza kuwaombea watu. Mimi ni hayo tu, bye bye.